Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua kubwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya ukanda wote wa pwani. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma. Kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo ya ziwa Victoria na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Tabora na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya kati, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wote wa pwani pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo kwa baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na mkoa wa Kigoma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi vifupi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na sasa tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.